Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Happiness Yohana kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la stadi za kazi na leo tutajifunza mada yetu inayozungumzia kuhusu misingi ya uimbaji. Tunavyozungumzia kuhusu uimbaji ni sanaa ya kutamka maneno katika hali ya kuumbika au kutamka neno moja baada ya jingine kwa sauti yenye lahani au ya kugani. Vile vile sanaa ya uimbaji huweza kusaidia kuelimisha jamii na mambo mbalimbali yanayoendelea katika maisha yetu ya kila siku. Vile vile sanaa ya uimbaji hutumika kuwaasa na jamii pale wanapofanya mambo kinyume na taratibu za uimbaji inayohusika. Pia uimbaji huelimisha, huburudisha, hueleza utamaduni, hifadhi kumbukumbu za jamii na kadhalika katika maombolezo ama ibada. Basi uimbaji ni moja kati ya njia za kujipatia kipato kwa mtu mmoja mmoja, kikundi au jamii kwa ujumla. Ili mwimbaji apate faida katika shughuli yake, ni muhimu azingatie misingi ya uimbaji. Baada ya hapo, tutaweza kuangalia kuhusu uimbaji kwa kuangalia uimbaji wa nyimbo za kwaya. Nadhani katika jamii yetu tunasikia watu wakiimba kwaya makanisani ama katika sherehe mbalimbali. Vile vile tukizungumzia kuhusu sanaa ama uimbaji wa nyimbo za kwaya, katika sanaa ya uimbaji zipo aina mbalimbali za uimbaji. Baadhi ya aina hizo za uimbaji huwa ni uimbaji wa mtu mmoja, wawili, watatu au kikundi cha watu wengi. Hizo ndizo baadhi ya aina za uimbaji. Vile vile uimbaji wa kikundi cha watu wengi huitwa kwaya. Kumbe ile jumla ya watu wengi wanaokutana na kuweza kuimba pamoja, kikundi chao hujulikana ama huitwa kwaya. Vile vile zipo aina mbalimbali za kwaya. Tutaanza kwa kuangalia kwaya ya kwanza ambayo ni kwaya sauti moja. Hii ni kwaya ambayo waimbaji wake wanaweza kuwa ni wanaume na wanawake, lakini wote huimba sauti tu moja, yaani sauti ya msingi ya wimbo unaohusika. Kumbe katika sauti hii, kwa kwaya sauti moja, jumla ya wanakwaya wote waliopo katika kikundi kile wanaweza kuimba sauti moja kulingana na wimbo wenyewe unavyosema. Mfano, kwaya katika kundi hili ni kwaya ya Nalaiki ambayo huhusisha uimbaji wa watu wengi. Vile vile aina nyingine ya kwaya ni kwaya sauti mbili. Hiki ni kikundi cha watu ambao huimba nyimbo kwa sauti mbili, mfano sauti ya kwanza na sauti ya pili tu. Hicho ndiyo aina ya pili ya kwaya ambayo ni kwaya ya sauti ya pili, ambao watu wengi lakini huimba sauti mbili tu ambazo ni sauti ya kwanza na sauti ya pili, au inaweza ikawa ni sauti ya tatu pamoja na sauti ya nne. Wakati mwingine sauti moja inaweza kuimbwa na wanawake tu na sauti nyingine ikaimbwa na wanaume ili ziweze kutokea sauti mbili. Vile vile aina nyingine ya kwaya ni kwaya ya sauti tatu. Hii ni kwaya ambayo waimbaji wake wengi huimba nyimbo mbalimbali kwa sauti tatu. Sauti hizo ni sauti ya kwanza na ya pili na yeyote nyingine kati ya sauti ya tatu au sauti ya nne. Waimbaji katika kwaya hii hujigawa katika makundi ambayo ni ya sauti. Mfano, kwaya za namna hii hupatikana zaidi katika shule za wasichana pamoja na wavulana. Baada ya kuangalia aina hiyo ya pili, ya tatu ya kwaya, tuangalie kuhusu aina ya nne ya kwaya. Hii ni kwaya ya sauti nne. Hii hujulikana kama kwaya kamili ambayo waimbaji wake huimba nyimbo mbalimbali kwa sauti nne. Tuangalie umuhimu wa kuimba nyimbo kwa kushiriki ama kwa kutumia msingi wa uimbaji katika sauti ya nne. Ya kwanza, humwezesha kumudu kuimba sauti yake pasipo kuhamia sauti nyingine. Vile vile kumudu kuimba kwa mwafaka unaotakiwa miongoni mwa sauti nne. Pia kutoa sauti inayowiana na kulingana na sauti nyingine. Vile vile kutamka maneno ya wimbo ipasavyo, kusikika vyema na kufikisha ujumbe wake kwa hadhira kama ambavyo iliweza kukusudiwa. Pia kutoa sauti mwafaka zinazopendeza, hasa sauti nne zinapoimbwa. Hizo ni baadhi ya faida za msingi au faida za kutumia misingi. Tuangalie mbinu bora za uimbaji wa kwaya. Mbinu ya kwanza, kuimba kwa kufuata hisia ya wimbo husika, kwamba mtu anaimba kwa kufuata hisia. Vile vile kuimba kwa kutamka maneno ipasavyo, kwamba neno fulani linatakiwa litamkwe hivyo hivyo, basi tunatakiwa kulitamka vile vile.
Pia kuvuta pumzi ya kutosha ili kuepuka kukatakata maneno. Njia nyingine ni kuvuta pumzi ya kutosha ili kusaidia mwenyewe kuweza kuepukana, ili iweze kusaidia kukatakata maneno. Vile vile kuimba kwa kuzingatia sauti na kufuata mwafaka wa wimbo. Vile vile kuna mambo mbalimbali muhimu au yafuatayo ni baadhi ya mambo yanaweza kumfanya mwimbaji kuwa bora. Mambo gani ambayo yanaweza kumfanya mwimbaji kuwa bora? Ya kwanza ni kufanya mazoezi ya kuimba kwa mdomo kwa kuzingatia silabi husika na kutoa sauti kwa usahihi. Ingine ni kutumia pumzi vizuri. Mwimbaji anatakiwa kuwa na pumzi sana wakati wa uimbaji. Vile vile mwimbaji anatakiwa kudhibiti matumizi ya pumzi ili aweze kutoa sauti ya juu. Pia kuwa na uwezo wa kusikia sauti yake wakati wa kuimba ili kujua kama yuko sahihi. Kuimba kwa kufuata mwendo wa mapigo na wimbo, kuimba kwa sauti yake asili, vile kutamka maneno ya wimbo vizuri na kwa usahihi. Tuangalie kuhusu vyakula na vinywaji. Ni vyakula gani ambavyo wanakwaya wanatakiwa kuvitumia? Tunaweza kuangalia kwamba wanakwaya ama mwimbaji anatakiwa kula mboga za majani pamoja na maji mengi kwa ajili ya kufanya mwili wake kupata maji ya chumvi chumvi na madini, na vile vile anashauriwa asitumie vinywaji ambavyo ni vya baridi sana. Mfano kama tunavyoweza kuona katika kielezo chetu kwamba mwimbaji anatakiwa kula mboga mbalimbali za majani kama vile mchicha, tembele, spinach pamoja na chainizi. Mfano kama tunavyoweza kuona katika picha yetu baadhi ya mboga za majani ambazo mwimbaji anaweza akala. Mboga hizo ni kama vile mchicha, chainizi, tembele pamoja na spinach. Hizo ni baadhi ya mboga za majani ambazo mwimbaji anaweza akala. Vile vile mwimbaji anatakiwa ale matunda ili aweze kusaidia mwili wake kuwa na nguvu na kufanya mwili wake kufyonza na kupata maji ya kutosha. Mfano wa matunda anaweza akala tikiti maji pamoja na tango. Haya ni baadhi ya matunda ambayo yanamsaidia mwimbaji kutoa sauti nzuri. Pamoja sambamba na hiyo, matumizi ya chai ya viungo asili na mimea kama mchaichai ni bora zaidi kwa afya koo, tumbo na husaidia utengenezaji wa sauti nzuri ya mwimbaji. Baada ya hapo, tuangalie kuhusu tahadhari kwa mwimbaji wa nyimbo. Zifuatazo ni baadhi ya tahadhari ambazo anatakiwa kuchukua mwimbaji wa nyimbo. Ya kwanza ni kupunguza matumizi mengi ya sukari na anatakiwa aongeze matunda, kwamba mwimbaji anatakiwa apunguze matumizi ya sukari, kupunguza kula nyama nyekundu na uongeze matumizi ya mboga mboga. Pia kupunguza matumizi ya soda na ongeza matumizi ya maji. Kufanya mazoezi sana hasa kwa kutembea kwa miguu. Kuepuka kupoteza muda wa kulala, zingatia kulala kwa wakati. Vile vile punguza msongo wa mawazo na ongeza kupumzika. Hapo ndipo mwisho wa mada yetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi, ambalo zoezi hili linatakiwa kujibu maswali yanayofuata. Swali la kwanza nasema, je, kuna faida gani kuimba nyimbo kwa hisia? Utatakiwa kutaja faida ambayo unazipata ama anapata mwimbaji endapo atakuwa anaimba nyimbo kwa hisia. Ingine ni sauti ipi inayoimbwa na mvulana mwenye sauti za juu? Pia kiongozi katika kwaya ana umuhimu gani? Vile vile sauti ya msingi katika kwaya ni sauti gani? Utatakiwa kutaja. Pia kuna tofauti gani kati ya sauti ya kwanza na sauti ya nne? Utatakiwa kuelezea. Pia kwaya kamili ina sauti ngapi? Utaweza kutaja kama utaweza kujifunza katika kipindi chetu. Swali lingine nasema kuna umuhimu gani wa kuimba nyimbo kwa sauti nne? Vile vile utatakiwa kutaja. Na ingine nasema wanaume mwenye sauti ya chini huimba sauti ya ngapi katika kwaya? Utatakiwa kueleza. Vile vile mwanamke mwenye sauti ya chini kidogo huimba sauti ngapi katika kwaya? Na swali la mwisho nasema kwaya ya waimbaji wengi wanaoimba sauti moja huitwaje? Haya ni baadhi ya maswali ambayo yametoka katika mada yetu ambayo tumeweza kujifunza katika siku ya leo. Hivyo basi utatakiwa kuyajibu maswali haya. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana katika kipindi kijacho.